Vipi Osman mdogo wangu? Naona kimya. Yaani sikusikisikia hata. Yaani sijaipo kusikia kaka yako hata siku moja kwamba angalau ndugu yangu kuna mwanamke pembeni labda pengine anakuzingua zingua hivi. Yaani kimya tu. Vipi lakini uko sawa?
Ah, unajua bro, mimi na wanawake ni tofauti kabisa. Kwanza sasa hivi kichwa changu kina mambo mengi sana, nawaza vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi masuala na wanawake yani mimi hapana kwa kweli, yani bado bado kidogo. Kichwa changu kina mambo mengi.
Sio mbaya, lakini wewe una nini kwani hapo? Wafanya nini? Lakini kwanza muhimu pambania ajira kwanza. Ndio muhimu kwa sababu naamini mambo mengine baadaye yanakuja yenyewe. Hicho ndio cha msingi.
Yeah. Yeah, hicho ndio cha muhimu sana.
Wewe una nini? Wafanya nini kwani?
Hebu njoo ndani. Ah.
Osman, wamuona shemeji yako?
Nimemwona.
Kashachomoka huyo. Tena wauona huo mcharuko wangu. Acha kwanza nikamsikilize.
Hivi mbona mwanaume wewe utegeki wewe? Yaani nimemaliza vikopo vyangu vya wanja ndani, rangi za mdomo, makeup zote nimezimaliza. Natoka nje na kutega pale hutegeki. Ndo nini? Au ndo nataka nikutege mpaka ndugu yako pale ajue kwamba kaka sasa hivi anahitajika ndani na shemeji? Au nichukue bomba nitangaze, jamani namtaka mume wangu ndani. Eh? Hivi mbona una shukrani wewe?
Hivi mke wangu, hivi ndo watu wanavyotegwa? Hivi ndo anavyotegwa mwanaume? Yaani ayo mawanja yako hayatambulikani. Yaani marangi ya mdomo mpaka amevuka mipaka. Hivi mwanaume anategwa hivyo kweli? Hivi we mke wangu nataka kuniambia uko kwenu hukufundwa? Ina maana wa makungu aliokuja kukaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unataka kuja kuniambia kwamba wamekuja kuiba kanga tu na kuondoka zao? Wewe hukupata chochote. Si ndio? Yaani unakuja kunikurupua kama vile wamekuja manispaa, mimi labda wamenikamata sina leseni. Unakuja kunikurupua tu eti twende. Hivi ndio unanitega hivi mke wangu? Haya, ilo shuka liko wapi? Yaani sisikia hata vijiharufu vya udi humu ndani. Sawa, hayo yote tuseme ndo pengine huyajui, hujafunzwa. Basi hata viji yasmini hapo kwenye godoro ukaweka angalau tukakuta pana mabadiliko. Nikajua kweli mke wangu sasa ananihitaji. Lakini hivi ndo anavotegwa mwanaume. Ikiwa kama mimi unanitega kwa staili hiyo mke wangu, mimi sitegwi hivyo. Na kama haujui basi tafuta watu wakufundishe. Lakini mwanaume hategwi hivi. Kwa staili kama hiyo mke wangu, mimi naona kama itakuwa umenikosa. Siku nyingine fanya maandalizi, niandae mume wako na wewe jiandae. Sasa ndo nitajua kwamba sasa kweli mke wangu ananihitaji. Lakini kwa hivi wacha mimi nikazungumze na mdogo wangu.
Kwa ndo unaniacha hivi? Hakumani na mshenzi huyu. Nitamuonyesha, subiri. Aniacha tu hivi.
Katikati ya kimya, moyo unalia, sauti ya penzi inanisumbua, machozi yakitoka sababu hisia, sauti ya penzi inanisumbua.
Hodi hodi hodi.
We nani unagonga mlango hivyo? Kumbe baba. Shikamoo.
Marahaba. Sasa umenijua?
Samahani baba.
Sikiliza mama, nikwambie kitu ambacho kuwa nimekijia hapa. Nimekuja kuchukua kodi yangu. Sina kitu chengine chochote ambacho kuwa nimekifuata.
Nakuomba babangu nistamilie. Naelewa kama nakusumbua na mimi mwenyewe pia sipendi huu usumbufu. Lakini naomba tu unistamilie.
Mara zote ninazotoka huko nikija hapa, nikija nikiwa nakuja kuchukua kodi yangu, huishi sababu. Mara uniambie mtoto anaumwa, mara uniambie mimi nilikuwa sipo, mara mimi naumwa. Nimechoka. Kama ni kukustahimilia au kukuvumilia, nimekuvumilia siku nyingi. Sina kitu chengine ninachokitaka. Naomba unipe kodi yangu.
Naelewa baba. Lakini naomba unistamilie kwa sababu unajua mimi na mtoto humu ndani. Sasa kuna mambo mawili matatu yalinizonga. Ndio maana umeona kimya mpaka leo. Ila naomba unistamilie kama wiki mbili hivi.
Mimi sina kazi yoyote. Mimi ninachotegemea, nategemea hivi vibanda vyangu. Unaviona? Sina kazi nyingine. Lakini siku zote ninazotoka nikija hapa huishi sababu unanisumbua. Nimechoka. Na mimi ninapotoka huko nikija hapa, sio kwamba kama ikiwa haijafika siku ambayo kwa ni ya kodi yangu mimi sije hapa wala siwafati mimi nikaja nikawasumbua. Hata nikija hapa imefika tarehe ambayo kuwa mimi nastahiki kupewa kodi yangu, lakini kwa nini unakuwa unanisumbua kiasi hiki? Kama ni msaada tayari nimekupa. Hapo nyuma miezi mitatu nimekuachia umekaa free. Lakini sasa hivi naona unataka kunizoea. Sasa nisikilize nikwambie. Nakupa siku 3. Iwe umeshanilipa kodi yangu. Na kama ikiwa umeshindwa, ukija ukiuona huu mguu hapa, basi iwe tayari umeshakunja kila kilicho chako uhame. Ziko nyumba tele huko, nenda katafute ukodi. Nimekubeba sana lakini nimeshindwa. Sirudii tena mara ya tatu.
Hivi nyinyi mmefuata kazi, mmefuata mapenzi hapa? Ndio maana mnaingia kazini muda mnaotaka, mnatoka kazini muda mnaotaka. Halafu Linet, unatembea na mfanyakazi wako. Linet, nakuomba uende ofisini kwako. Halafu kijana, na mazungumzo na wewe hapa.
Lakini dada.
Lakini dada nini? Naomba uende ofisini kwako. Kijana, nakuomba hapa. Shwari. Kwa hiyo wewe umefuata kazi hapa au umefuata mapenzi?
Kazi madam.
Linet akiwa hapa ni bosi wako. Akiwa nje ndo mnaweza mkafanya mambo yenu. Huko nje kuna watu wengi sana wana vyeti na wanatamani wapate kazi. Sijui unanielewa?
Yeah, boss.
Nakupa last chance. Ukiendelea na hiyo tabia nitakuondoa hapa. Shenzi kabisa. Hebu ondoka hapa.
Shem, asante.
Niambie. Asante nawe pia, lakini sasa shemu nazingua. Kama unajua mimi dada yako navyompenda, lakini sasa naona ufanye hata mitikasi yoyote ile.
Ah, mbona Shem mimi nakupigia mistari sana? Sema si unamjua dada yangu jinsi alivyo. Yaani mambo hayo yeye kidogo hayupo hayupo, ila usijali mimi pale nakupigia mistari sana.
Namjua mimi.
We si upo?
Nipo.
Na mimi nipo na yeye yupo, wewe usijali mambo hayo.
Basi sawa.
Aya, nauli yako.
Ah, usijali shemu, wewe unanifanya mitikasi alafu nichukue nauli yako. Ah, hamna. Baki nayo.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini? Ah.
Mke wangu, unajua saa 6 hii.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Mimi sijalala muda wote nakusubiri wewe. Unajua nimekumisi.
Hivyo unajua shughuli wewe? Yaani nimetoka shughulini, nimechoka. Yaani toka muda huo mpaka sasa hivi afu unakuja hapa unaanza kuna hebu niache kwanza nilale. Ah.
Mke wangu, basi tunarudi shughulini basi hata kwenda kukoga. Nenda kakoge basi kwanza.
Wewe ukiona nakukera shuka kalale chini kule. Ukiona paki kitandani nakukera nanuka jasho, shuka chini kalale kule. Usichanganye.
Basi kama hutaki kwenda kukoga, angalau ubadilishe hizo nguo. Unajua mwanzo nimekumisi.
Hivyo hizi nguo zangu zinakukera nini? Zinakukera nini? Taka kukera na mtu unarudi shughulini umechoka, mtu tena anaanza kukuletea habari zake. Ah! Unapenda papampa, toa sasampa. Usipende bure bure utauponza. Michezo ya hapa na hapa uwe nayo. Kama huna lala zako huko usinichanganye, sawa? Niache, nimechoka, niache.
Haya, sawa.
Tena utulie, usinikere.
Kama kukuoa, nitoe mahari nikuoe kwa pesa. Na leo mke wangu nakwambia nimekumisi mpaka nilipie. Haya, sawa.
Hivi dada, unajua sijapenda kabisa ulichokifanya leo kazini. Hivi wewe ni wa kuniambia mimi yale maneno mbele ya mpenzi wangu? Yule ni mpenzi wangu, hupasi kuniambia mimi yale maneno mbele yake. Yaani sijapenda kabisa ulichokifanya. Sijafurahishwa. Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Sijapenda dada.
Hivi Linet, ni mara ngapi nimekuambia usichanganye mapenzi na vitu vya kijinga mdogo wangu? Unapokuwa kazini, wewe ni bosi na yule ni mfanyakazi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa play part yake. Huku kuchanganya mapenzi na kazi ndio kuna kusababishia wewe kuchelewa kazini, kulala hadi saa 5 na kufanya vitu vingine vya kijinga kabisa. Hivi unadhani hali hii ikiendelea, hasara si tutakuwa tunapata kila siku? Na kuomba hichi kitu kife, na kama kikiendelea nitachukua hatua ninayojua mimi. Aidha nitafanya kitu ambacho Utajiuliza ni mimi au ni nani, au nitamfukuza huyo mpenzi wako kazi ili mambo mengine yapate kuendelea. Sijakuzuia usiwe na mapenzi, sijakuzuia usiwe na mchumba, sijakuzuia kabisa starehe zako, ila tunapokuwa kazini, naomba kila kitu kiplay part yake. Muda wa kazi ni kazi na muda wa starehe ni wa starehe. Nadhani umenielewa. Habari dada?
Nzuri madam.
Uko poa?
Niko poa eh.
Kila kitu kiko sawa?
Mpaka sasa kila kitu kipo sawa.
Hakuna shida yoyote?
Hapana, hamna.
Basi sawa, vizuri. Kama kuna shida yoyote usisite kuniambia.
Sawa.
Mi kwa sasa hivi naelekea kazini, tutaonana jioni.
Lakini madam, kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie. Niambie. Mbona kama unaogopa? Au ni cha siri twende tukaongee sebuleni?
Basi sawa, nitakuja huko sebuleni.
Sawa. Usiogope, njoo kaa hapa. Niambie, nakusikiliza.
Shida yenyewe yani,
Damamu, kuwa muwazi. Unajua sasa hivi tayari wewe ni familia yetu. Tangu enzi za uhai wa baba tupo pamoja mpaka leo hii tunaishi kama familia. Kwa hiyo kuwa muwazi, usiogope kuniambia kitu chochote, kwa sababu shida zipo, mambo yanatokea. Tutaangalia jinsi ya kuyaweka sawa.
unajua kule ninapokaa, yani yule mwenye nyumba ananidai. Sasa na jana amekuja amewaka vibaya. Anataka pesa zake. Na kama unavyojua mimi mshahara wangu hapa, muda mwingine nikipokea nimshughulikie mtoto mambo ya shule na kila kitu kinanielemea mimi mwenyewe. Kwa nilikuwa nimekwama na anataka pesa zake za miezi 6 na hapa sina hata.
Da. Kwanza pole sana Damamu. Hiyo hayo yote ni sehemu ya maisha.
Asante.
Kuhusu kodi, nipe mpaka kesho jioni nitakukabidhi hiyo pesa ya kodi. Umesikia?
Asante kiukweli nitashukuru sana.
Kwa hiyo usijali, ondoa wasiwasi. Na siku nyingine ukiwa una shida usiogope kusema, we tayari familia yetu.
Sawa.
Umesikia Damamu?
Sawa.
Haya basi, ngoja mimi niwahi kazini.
Haya,
Haya.
kazi njema.
Haya, muwe na siku njema na nyinyi.
Haya.
Haya.
Maana kuna baadhi ya wapiga picha sawa waongo, ngoja niangalie. Yaani huyu mpaka sasa hivi hajanitumia picha zangu. Yaani wapiga picha wengine, ayo mbona muongo hivi? Hebu ngoja. Labda zimeingia huko. Ah, lo! Hajazituma, subiri. Huyu ananitafuta la rohoni sasa hivi, subiri. Nami haiwezekani toka jana picha zangu mpaka sasa hivi hawajanitumia. Halo. Salamu alaikum. Haya babu wewe, mbona toka jana mpaka sasa hivi picha zangu hujanitumia? Umeniambia tukiamka tu asubuhi picha tayari utakuwa ushazituma, mpaka sasa hivi picha hazijafika.
Ndo mambo gani sasa haya? Mtu toka asubuhi nimekaa hapa nategemea natumiwa picha, mpaka sasa hivi picha hazijafika. Pesa yako nimekwambia jana, si nimekulipa pesa nusu jamani? Pesa nyingine nimekwambia ukinitumia hizo picha na kumalizia pesa iliyobaki. Haya, mpaka sasa hivi hujanitumia picha zangu. Usije ukazifuta hizo picha tafadhali. Usije ukazifuta. Hiyo pesa yako mie nakutumia. Ushaanza tena. Mie pia. Nishakwambia jamani, mie pia. Haya, me too. Haya baba, usije ukazifuta. I love you too. Mwah. Haya. Mume wangu, usije ukafikiria vibaya. Yaani hapa huyu mimi namzubaisha tu. Anitumie picha zangu, akishanitumia tu alafu aka. Hata sina muda naye.
Yaani mke wangu, tangia nimekuoa sijawaipo kukupiga hata siku moja. Na ndio maana ikawa naona kama mimi umebwege. Sasa leo ili uamini kwamba mimi si umebwege, hem, subiri leo nikutie adabu.
Tena usije ukajaribu. Yaani tena kwanza ushindwe. Pole pole mpaka uzoee. Sijawahi kupigwa kwetu hata siku hii. Wewe nani wa kunipiga? Hapa hapigwi mtu baba.
Ah, kumbe kwani hujawahi kupigwa eh?
Hapa hapigwi mtu.